Yanga wabebwa CAF, injinia afunguka. Yanga rasmi imethibitisha kupokea barua kutoka klabu ya Zalan FC ya nchini Sudan Kusini kuomba mchezo wao wa kwanza upigwe hapa nchini. Champion ndio lilikuwa gazeti la kwanza kutoa taarifa ya mchezo huo wa kwanza wa hatua ya awali ambao ulitakiwa uchezwe Sudan Kusini kuletwa hapa nchini. Mchezo huo wa kwanza ulitarajiwa kupigwa kati ya Septemba 9 hadi 11 mwaka huu, huku ule wa marudiano wakitarajiwa uchezwe Septemba 16 hadi 18 mwaka huu, yote kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, rais wa timu hiyo Injinia Hersi Said alisema kuwa rasmi wamepokea barua hiyo kutoka kwa uongozi wa Zalan FC wakiomba kutumia uwanja Mkapa katika mchezo huo wa kwanza. Hersi alisema kuwa tayari wamewapa taarifa shirikisho la soka Tanzania TFF ambao watashirikiana nao kuhakikisha anakamilisha mipango yote hiyo. Aliongeza kuwa TFF wamethibitisha kutoa ushirikiano kwa Zalan FC na wenyeji wao Yanga ili mchezo huo uchezwe hapa nchini. Na nukuu alichokizungumza. Hiyo ni baada ya timu hiyo kutokuwa na viwanja vyenye hadhi na sifa ya kutumika katika michuano ya CAF baada ya CAF kuwapa taarifa hiyo Zalan FC. Hivyo tumepanga kuwashirikisha wenzetu TFF ambao ndio wenye mpira wao, alisema Injinia Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Yanga waja na mbinu. Kama unataka kufahamu ni kwa kiasi gani Yanga wamepania kufanya vyema katika msimu huu wa kimataifa, basi msikie kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze ambaye ameweka wazi kuwa anatambua umuhimu wa kuutumia vyema uwanja wa nyumbani katika michuano hiyo, ikiwa ni msingi bora wa kufika mbali katika michuano hiyo. Yanga katika msimu uliopita wa michuano ya kimataifa walishindwa kufika mbali na kujikuta akitolewa katika hatua ya awali, ambapo msimu huu tayari wamepangiwa kukipiga dhidi ya Zalan FC kutoka Sudan Kusini, mchezo ukitarajiwa kuchezwa Septemba 6 hadi 11 mwaka huu, mechi zote Yanga ikicheza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, kocha Cedric Kaze alisema kuwa katika kuhakikisha msimu huu anafika mbali katika michuano hiyo mikubwa ya kimataifa, lazima wapambane kuhakikisha kuwa wanautumia vyema uwanja wa nyumbani, ikiwa ni siri kubwa ya mafanikio kwa timu nyingi katika michuano hiyo. Na nukuu alichokizungumza: michuano ya kimataifa kwa ngazi za klabu, kila timu hufanya vyema wakiwa nyumbani kwao. Hata sisi lazima tupambane kwa msimu huu kuhakikisha kuwa michezo yote nyumbani tunafanya vyema, kuhakikisha kuwa tunashinda, na naamini kuwa tutafika mbali zaidi. Msimu uliopita unaona ni kwa jinsi gani kosa kubwa la kushindwa kupata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani linasababisha sisi kushindwa kusonga mbele. Hivyo msimu huu hatutaki kabisa kurudia makosa, alisema kocha huyo. Naye kipa wa Yanga Djigui Diarra alisema wanataka kuhakikisha breki yao ya kwanza inakuwa nusu fainali na ikiwezekana watwae ubingwa kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Zoran ampa mtihani mzito mzungu Simba. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameweka wazi kuwa kipaumbele chake kikubwa katika michezo mitatu ya kimataifa ya kirafiki ambayo anatarajia kucheza ni kuhakikisha anafanya uboreshaji mkubwa wa safu ya ushambuliaji ya kikosi chake inayoongozwa na striker Mserbia Dejan Georgijevic, Dennis Kibu na Habib Kiombo. Kikosi cha Simba kimealikwa na timu ya Al Hilal ya Sudan kwa ajili ya michuano midogo ambapo anatarajia kucheza michezo miwili dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana Agosti 28 mwaka huu, huku mchezo wa pili ukiwa dhidi ya Al Hilal. Simba ambao wameuanza msimu vizuri wakiongoza msimamo wa ligi kuu bara na pointi zao 6 walizokusanya katika michezo hiyo miwili, watarejea Tanzania ambapo watavana na ASR Tasola ya Djibouti Septemba 3 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo mwingine wa kirafiki. Akizungumza na Champion, kocha Zoran alisema kwamba, na nukuu hapa, Limekuwa jambo kubwa kwetu kupata michezo hii mitatu ya kimataifa kwa ajili ya kuandaa kikosi chetu na michezo ijayo ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika michezo yetu miwili ya kwanza tumeona upungufu mbalimbali kwenye kikosi na kupitia michezo miwili tumepanga kufanya marekebisho makubwa, huku lengo kuu likiwa kufanyia kazi muunganiko wa kikosi, hususan kuboresha safu yetu ya ushambuliaji, alisema Zoran Maki. Ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.